Ndivyo ilivyo, na utani huu hauwezi kumalizwa kwa sababu wengi wameukuta. Kwa ni dhahiri watauendeleza na watauacha, wataachia wengine. Na wamejitokeza nao kwa kiasi chao. Na Yanga wanaanza kuingia uwanjani na wenyewe mara baada ya Singida United kuwasili. Sio ni mabadiliko kwa upande wao, wanaoingia ni wale ambao walikuwepo. Abdallah Shaibu aliingia kipindi cha kwanza kuchukua nafasi ya Nadir, jazi yake nambari 6, taka kumweka kaka yake nje, maana wote wamevuka bahari. Ukiingia kwenye kipindi cha pili, achungulia chungulia kuona golikipa bado ni Saidi Lubawa. Kwa hiyo kwa upande wa golikipa kuna mabadiliko, upande wa pili kuna mabadiliko. Huu ni Youth Rostand, msimu uliopita akiidakia African Lyon, anaonekana sasa kwa mara ya kwanza kwenye jazi za Yanga uwanja wa Taifa.
Pamoja na Bongyang naye amepewa nafasi, wamebadilisha watu wakati. Abdalla Shaib alianza kwenye kipindi cha kwanza, anaenda kukutana na Bongyang huyu.
Bong Yang. No.
Sio Bol Yang.
Bong Yang.
Bongyang.
Bong Yang huyu ndo anasadikiwa kuchukua nafasi ya Vincent Busu. Bong Yang na cheki cheki kwenye mabadiliko hapa sikupewa, ni ile tu tumeshamuonaona, lakini ndo Bong Yang, tacheki jazi nambari yake. Bong Yang ameingia, lakini pia Abdalla Shaibu yupo. Na mkabumbu ndo hilo limekwisha kuanza. Jazi nambari 9 no. Na yeye pia sikupewa. Kuna mabadiliko yamefanyika kwa upande wa Yanga. Bong Yang anaonekana, lakini kuna mtu ameingia na yeye anacheza pembeni, jazi nambari 9.
Ya, ni mchezaji pia ambaye yupo kwenye majaribio. Na ni wa kigeni pia
Mwenzetu Musa Saidi atafuatilia, ambaye yule jezi nambari 9 anaitwa Heri na yule mwingine ni Bong Yang Fernando. Haya, nilikuwa naika mambo sawa sawa hapa. Kuna wachezaji wameingia na hawakuwa kwenye ile list ambayo tulitumiwa. Jaza ndani huku Coutinho kamata uzuri. Youth Rostand, jazi yake nambari 30 mgongoni, jazi ambayo ilikuwa ni ya Deogratias Munishi.
ambaye ameondoka kuelekea bondeni South Africa,
Fernando Bongyang yeye amevaa jezi nambari 24 na Heri amevaa nambari 9, na ambaye naye pia ni mchezaji yuko kwa majaribio,
na ni mlinzi.
ni mlinzi upande wa kushoto.
Kwa hapa Bongyang ni kama anacheza kiungo wa chini, sababu eneo la katikati bado limebaki na Kelvin Yondan pamoja na Abdalla Shaib. Upande wa kushoto Haji Mwinyi amempisha Heri.
Tutaangalia, maana sijamuona bado Rafa. Sijamuona Rafael Daudi bado. Mudathir
Kwa amepisha na Hamis Tambwe anaonekana pia kwenye pitch.
jezi namba 22 pia anaonekana kwa upande wa Singida United. Uzi anasema amechezewa foul Donald Ngoma.
Kweli kweli. Jezi za Singida United, jezi nambari 22 pia hakuna. 20, 21, 23, 24. Ndio kazi ambazo wakati mwingine watangazaji tunakutana nazo. Mudathir Coutinho, akaa uzuri Fernando, Ibrahim Ajibu, Migomba. Mwamuzi anasema Michael Shegongo ndo arushe. Coutinho ameshuka chini kidogo kusaidia ukabaji. Inawezekana Michael Shegongo ndo 22 jezi yake.
Michael amevaa jezi namba 22 na ndo huyu anayerusha mpira.
24 na maana jezi nambari 24 ni ya Miraji Adamu, yuko kwenye bench. Sawa sawa. Kaa uzuri Kelvin. Mudathir, Bongyang Fernando, Donald Ngoma. Tambwe pia anaonekana.
Tambwe.
Tambwe naye anaonekana uwanjani.
Rafael Daud.
Anatanguliziwa tena. Tambwe jaza ndani huku. Kaa uzuri goalkeeper Saidi Lubawa. Piusi Buswita sijamuona. Buswita, Rafa Daudi siwaoni uwanjani.
Pius Buswita yupo. Rafael Daud ametoka.
Ametoka Rafa.
Nadhani pamoja na Baruani.
Na Barwani Akilimali pia amekwenda kwenye bench. Haya. Amenafaa mabadiliko huku Tambwe. Jezi nambari 17. Jaribu shuti ile, anapangwa uzuri golikipa Yusuf Rostande. Sasa ninja anamfanyia uninja mwenzie. Bado lango la Yanga liko kwenye kimuhemue, jaza ndani huko. Atoa nje Kevin Yondani. Youth Rostand kafanya kazi ya maana.
Ilikuwa ni shambulizi la hatari, unaweza kuona hivi alikuwa kwenye eneo zuri, lakini Youth Rostand akaonesha ule umahiri wake kwamba mimi ni goalkeeper ambaye nimesafiri kuja hapa, lakini bado kwenye kuokoa hatari ile Abdalla Shaibu alikuwa vyema, licha ya kwamba Pius Buswita alitaka akutane na Thahama ile.
Batambuze jaza ndani huku. Napitilize na kosa muunganishaji. Captain kapanda mbele Elisha Muroiwa. Kaseke. Michael anaondosha Heri. Kamusoko. Offside. Donald Ndombo Ngoma. Goalkeeper Saidi Lubawa yeye hajabadilishwa. Nikiangalia hata bench yuko Robert Jackson. Sijamuona Mtinge Batezi. Ali Mustafa sijamuona kwenye wachezaji nilopewa wa bench hapa. Baruani Akilimali na Rafael Daudi ndo wamekwenda kwenye bench. Haya. Mudathir Yahya, Michael Shegongo, Coutinho, Michael maisha njiani, Buswita, Ajib. Hey. Kutana na Tafadzwa Coutinho, shughuli ikawa nyingine. Wanakwenda kurusha Singida United. Kesi. Muona Hassan Kesi pia.
Hassan Kesi amechukua nafasi ya Juma Abdul Gifar.
Anajitangulizia Donald Ngoma, lakini ilikuwa karibu sana na lango ile. Juma Abduli naye hayupo.
Hassan Hamis Ramadhani Kesi achukua nafasi. Na upande wake ndio huo mashambulizi Singida wana ingiza ndani. Jaza huku. Heri anaukosa. Kaseke aondosha hiyo ndani. Ajibu Tambwe anaotoa nje beki yule Juma Kennedy. Rais ya Tabu. Tambwe, Kutinyu, Mudathir, Michael Kutinyu, Mudathir, Michael, Shafik, Kigi Makasi, akaa uzuri Hassan Hamisi Kesi, Kutinyu, Shafiki Batambuze, wala igongeana 1-2 nzuri Singida United, anaingia ndani 18 Shafik, toa nje Hassan Kesi.
Singida wanaonekana kuja na momentum ile ile, na unaona kasi yao imekuwa ikiongezeka kadri mchezo unavyozidi kwenda, na Yanga pia umakini kidogo umeongezeka, ile nguvu ya Ninja inaonekana kuwepo licha ya kwamba anakosa mawasiliano na wenzie pale anapoenda kufanya kazi, kwa sababu ni mara ya pili hii kwa dakika hizi ashaenda kugongana na wenzake.
Ninja. Kigi Makasi anasema vipi? Nilete. Ngwelete. Jaza ndani huku, ndoa Kamusoko. Ndosha Kesi. Mudathir. Nyanyua nzuri ile. Atengeana uzuri ile. Ingia nao ndani. Nafasi kwa Singida United na babatiza. Fernando. Naambia huyu vipi huyu?
Madhambi Kigi alimchezea Bongia
Rudishiwa Heri. Kavaa jezi ya Busu. Jezi nambari 9. Dakika 55 ikienda 56. Yanga 1, Singida United magoli mawili. Saidi Lubawa, Coutinho, Kesi na Dani Usengimana. Dani Batambuze. Singida wanamiliki mpira.
ya kwenye eneo la katikati, wanaonekana kuwa sawa, na hata hivyo ni watu ambao tayari wanaonekana kuanza kwenda sawa na kile wanachofundishwa.
Amboa Yondani umefanya ndivyo sivyo kwa Simbarashe Nivi. Combination ya Simbarashe na Dani Usengimana, timu za ligi kuu zijiandae.
Yaani watu ambao wanaonekana kuwa sawa, lakini hata hivyo unaweza ukasifu ile eneo la katikati ambalo ndilo linapeleka ile mipira kwenye eneo ambalo wapo, sababu siku zote watu wa mbele kama eneo la katikati ama tunaweza kusema engine isipofanya kazi, kupata mafanikio ni kitu kigumu.
Kaseke kwa mtu kama Rostand ile kumfunga labda amelala. Kesi kaomba mbele tena. Kesi wewe beki ujue. Jaza ndani huku. Jaribu Busita, kamata goalkeeper Saidi Lubawa. Kigi Makasi. Michael ambao wakati huu Simbarashe Nivi wewe ndio umefanya foul.
Iko ni jaribio ambalo Yanga wamelifanya na Pius Buswita, mpira wake ambao ameupiga moja kwa moja umemkuta golikipa Said Lubawa pale pale alipokuwa na anauchukua kirahisi, unaweza kusema.
Tambo hajakaa maeneo yake yale ya kuvizia, anaonekana yeye ndo anakuja na mipira mbele.
Bado timu inacheza kumzunguka Donga, na yeye hapo kwa hapo sasa anaonekana kama mtengenezaji,
Heri anaamua endelea kucheza, jaza ndani kule, kaa uzuri Batambuze kwa mabeki wa pembeni. Mpaka sasa Singida United wameonekana kuwa mzuri. Kaa uzuri Abdallah Shaibu Ninja, si haba.
anafanya kile ambacho Nadir alishindwa kukifanya kwa dakika alizocheza.
Akwenda kurusha Hassan Kesi, Ibrahim Ajibu. Mwamuzi anasema endelea, hakuna kitu. Mudathiri au piga nje. Abdallah Shaibu, Kevin Yondan, Heri Shafik Batambuze, Kutinyu, Tafadzwa Kutinyu. Vocha tu zinaonekana kwenye dimba na uwanja wenyewe wanasema una support, unaweka Kiingereza kidogo, una support
Kabombe navuta picha kama eneo la kiungo angekuwa anacheza Mudathir Yahya pamoja na Kenny Ali Mwambungu.
ambaye yuko bench.
Kwa huu uwezo wa Kutinyu kwa juu, shughuli itakuwepo.
Ondosha Lubawa. Singida United wangeamua kuhesabu hizi pasi taji na zinagongwa tu moja moja taratibu. Unaweza ukawatazama ukasema ndo walifungwa na Lipuli.
Hata Lipuli wajui sasa, inawezekana wako vyema. Wao uliwaona wanafungwa na Azam ile mechi, walikuwa wamesafiri siku ya nyuma yake, wameenda pale wakafungwa, lakini baada ya kutulia wamemfunga Singida United.
Nawekwa chini Ibrahim Ajibu.
Kwa hayo tu mtamtafutia lawama.
Wakati mwingine burudani nayo inabidi uione. Coutinho alienda katumia ubavu. Kesi Buswita katikati pale Yanga si sana. Kigi ingiza ndani nyingine ile. Dani Usengimana, goal kick. Watu wana testi mitambo. Ligi ya mwaka huu tutaishuhudia, tutaona hapa hapa Azam TV. Buswita hiyo ndani, Heri Ibrahim Ajibu. Hizo sio rahisi sana asizifanye. Pius Buswita na yeye kamlipa Ajibu. Jaribu kwa mbali ile. Vipimo vimekuwa sio sahihi.
Alichofanya Pius Buswita ni kwamba aliharakisha kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kiende ama kitokee baada ya muda fulani. Timu bado ilikuwa ina nia ya kucheza kwa sababu wenzake walikuwa tayari wamefungua kwenye nafasi.
Tafadzwa Kutinyu. Tafadzwa. Kwa kesi umechezewa ndivyo sivyo. Abdallah Shaibu, Fernando Kesi, Donald Ndombo Ngoma, Tambwe, Donald Ngoma notoa nje Mudathir. Tambwe, Kesi, nafasi ile kwa Yanga, mutolea nje Mudathir. Tafatwa Kutinyu, pasi maridadi ile Simbarashe. Singida wanaleta burudani, nafasi ambayo angeweza kwenda kushambulia kufunga wenyewe, tunaanza moja, tutakuja tu huku mbele. Kabumbu safi kutoka kwa Singida United. Offside Usengimana. Mwamuzi anasema subiri kwanza, anaambia sasa piga. Abdalla Shaibu anasema vipi nipige? Hassan Kesi ndio ndani. Heri Ajib. Vihendo vimo. Ndo kufungwa tafungwa.
Musa Saidi anaita shakaza.
Mudathir, Michael Kennedy, Shafik Kigi, kwa maana ya kumiliki mpira, yani kwa lugha ngeni kupossess. Tangu kipindi cha pili kimeanza, Singida United wako vizuri, hilo huwezi pingana nalo, maana nawe mtazamaji unaona. Yanga wanaingiza wachezaji watatu mfululizo, na mwana Emmanuel Martin, Juma Mahadhi, jezi nambari 8, jezi nambari 8 sikupewa, lakini kama Maka
Yaani Maka, kiungo Maka.
Juma Mahadhi, lakini pia Usengimana amekwenda kwenye bench, ameingia Tupele Green, jezi yake nambari 3 kila anapokwenda Tupele. Ibrahim Ajibu naye amekwenda kwenye bench, ameingia Emmanuel Martin. Mchezo wa kirafiki unabidi ujaribu jaribu mitambo yako. Maka ameingia, Maka Edward Mwakalukwa kama jina lake nimelikumbuka vizuri.
Ya. Kijana kutoka under 20.
Mkumbuka alikuwa naye kitu kimoja kule cha Bukoba, dimba la kati lile. Ndio Maka yuko uwanjani. Badiliko ya Tupele, kaingia nafasi ya Dani Usengimana. Huu ni Atupele Green, sio ule Atupele alizua gumzo kipindi fulani. Fernando kamata goalkeeper ameuacha sasa, akaukamata. Tambwe ameenda kwenye eneo lake. Sasa pale Singida nao wasijisahau sana, au bwana atabiriki. Toa nje Tambwe anakwenda kurusha Singida United. Michael Rushegongo, Rusheshagongo, Heri. Mzee anasema mpira uelekezwe kwenye lango la timu ya Yanga.
Shafik Batambuze, Emmanuel Martin hana haraka. Saidi Lubawa, Captain Elisha Muroiwa, Shafik Batambuze, Kesi takupiga chenga moja ya zamani kweli ile tangulia kisimani. Fernando Mahadhi, Juma Mahadhi, Kesi anapata kona Yanga. Hassan Hamisi Ramadhani Kesi kaanziwa tena, Kesi anapunguza mmoja, Kesi jaza ndani maridadi ile, anauchelewa Heri Tambwe naye kachelewa kiduchu, anauwai Heri. Haya, Tambwe kaondoa Muroiwa upande wa pili kule sasa. Kutinyu naitanguliza mbele ile Singida hao, safari imeishia njiani.
Pasco, kuna tatizo la kukosa mawasiliano kati ya mwamuzi wa katikati na mwamuzi wa pembeni kule. Yeye alishaonesha kama ni offside kwa upande wa Yanga, lakini mwenzake akumtazama na mchezo ukawa unaendelea, ila bado hakuweza kushusha kile kibendera.
Kaseke Nivi naambia bana, mimi ndo Abdalla Shaibu, usione waniita ninja hivi hivi. Afuata tembea yake hivi kama Nadir
Kwamba anarisi kila kitu.
hadi mwendo. Wanakwenda kurusha Singida United. Kutinyu Michael Kauzuri Maka, mwamuzi anasema hiyo ni goal kick ama mkono. Shajua Kiswahili Rostand, moja moja.
Huu ni mwaka wa pili sasa. Mwaka uliopita alikuwa na wakomando akina Ahmad Waziri na Hassan Isiaka.
Ameanza chini chini, Kigi jaribu shuti la mbali lile, kona nyingine. Umbo lake lilivyo Rostand, lakini anasafiri.
Na anaposafiri
Atupele Green. Kaseke ondosha hiyo ndani. Kigi Makasi, mawasiliano yamekuwa duni kati yake na kapteni wake Elisha Muroiwa. Heri Maka. Maka hii si michezo ya kuonyesha onesha una nguvu.
taka upime chakula.
Hao wenzako wametoka mbali kweli kweli kuja huko. Kutinyu Muroiwa, Shafiki Batambuze katuliza na miguu miwili. Atupele Green kwa vocha. Kwa kweli Singida United mpaka sasa wanaongoza, yaani zile vocha za 5,000 5,000, 10,000 10,000 na zinaonekana.
Yeah, zinapigwa kweli kweli.
Ukiwa na mashabiki wengi timu yenu hii wao wanazihesabu. Maridadi na
Huyo ndo ninja. Yo yo yo.
afu anataka anaambia.
Shughuli anafika kweli kweli.
Lakini afikie huku huku asifanye hivyo kwenye 18 yake.
Ukikaa na wale makocha wanaochipukia chipukia sasa, Wanazungumza kwamba mlinzi wa kati enzi zao wakina Jemedari Said, wakina Ngawina, wanakuambia kufika ndio kama vile anavyofanya Abdalla Shaib Ninja, kwamba sifa ya beki wa kati uwe unafika.
Kwa maanisha kwenye mwili wa mtu. Cheza nzuri ile Atupele Green sasa. Nafasi nyingine kwa Singida United. Atupele. Yondani leo anapiga kanzu. Haya, Emmanuel Martin. Na burudani leo uwanjani hapa. Juma Mahadhi. Kamusoko. Yondani. Thaban. Heri. Kuna mabadiliko kwa upande wa Yanga. Andrew Vincent yule nikimcheki kwa mbali ndio. Kevin Yondani anakwenda kwenye bench. Sasa hii hatari. Yondani bench, anaingia Andrew Vincent Chikupe. Kila mtu anapewa nafasi yake aonyeshe. Lakini mpaka sasa Singida United sio anaongoza kwa magoli tu, hata kwa kumiliki mpira. Kaseke. Shafiki Batambuze. Haya, Mudathir Kaseke. Deus Kaseke jaza kwenye lango la timu ya Yanga. Safiri uzuri na kukamata mpira. Youth Stand. Kakolanya hapa kazi anayo.
Ilikuwa ni cross safi ambayo imepigwa out ile na Deus Kaseke, lakini katika maeneo na hesabu zake zilikuwa sawa. Goalkeeper low stand akafika kwa wakati na kukamata mpira na kuliweka lango lake salama.
Kamusoko. Hiyo ndo Simba Rashe. Dakika 75. Yanga bado anaendelea kufanya subira. Emmanuel Martin chini chini ile anakaa uzuri anatoa.
Kenneth Juma, tulisema kwamba aliyepandisha timu ni mmoja alikuwepo, lakini huyu Kenneth Juma inawezekana akawa ndo mwenyeji kuliko wote, kwa sababu kama unakumbuka Singida United ya Fulgence Novatus wakati inafungwa 4 mchezo wa FA na Simba robo hatua ya 16 msimu wa mwaka juzi, ni moja kati ya walinzi ambao alikuwepo na kikosi cha Singida United na alikuwa ameonyesha uwezo mkubwa na mzuri katika mchezo.
Kennedy Juma. Huyu Heri wa Yanga amevaa jezi namba 9.
Ni fullback namba 3
Kwa kweli haya, tusiwasemee watu, alimradi anaonekana. Atupele Kaseke Deus, beki tatu wa Singida United, Shafiki Batambuze athubutu kusema yule mtu ama kwa hakika.
kwa kikosi cha Uganda kuwa miongoni mwa wachezaji 23 kwenda kuwakilisha taifa kwa kikosi cha Uganda, sio mtu wa kubahatisha, unaweza kusema hivyo.
Michael Coutinho wameupoteza kwao sasa. Tambwe Mudathir Kigi kwa mara nyingine tena, Simbarave Nivi, penati nyingine, penati nyingine, na kadi ya njano inatoka kwa Abdalla Shaibu. Aliyetangulia alitoa penati, aliyechukua nafasi na yeye kasababisha penati. Mashabiki wa Singida United.
Tumetoka kuzungumza hapa staili ya mchezo wa Abdalla Shaib Ninja, ule uninja, kuna maeneo ambapo anatakiwa kwenda kuyafanya. Alikuwa nyuma kwa hatua fulani kwa Simba Rushing hivi, akaenda kutaka kulala tako, akaukosa mpira, lakini refali akatafsiri kwamba ameugusa mwili, na muamuzi wa mwisho katika mchezo ni refali, ameamuru penalty ambayo ni ya pili katika mchezo huu baada ile ya kwanza kuota mbawa iliyopigwa na Dani Usengimana.
Haya, penati ya pili wanapata Singida, itakuwaje? Atupele naona keshajimilikisha yeye kwamba bila shaka atapiga yeye.
Atupele moja under 20 ya Yanga miaka ya nyuma kidogo.
Ya alipita,
Na kina Razak Alfani.
ya alikuwepo, akina Notkeli Masasi, kikosi ambacho
Akina Juma Awadhi au Awadhi alikuja baadaye?
kilikuja kupotea baadaye.
Alikuja baadaye.
Baadaye akatoka akaenda Coastal Union, kaenda Kagera Sugar, ametoka Kagera akaenda Ndanda wanakuchele. Katoka Ndanda JKT Ruvu, na sasa ameangukia kwa wana kilimo cha Alzeti hawa.
Atupele Green amejikamilisha kwamba yuko sawa sawa na anaweza akapiga yeye, anaambiwa ipige tu. Atupele Green amekosa. Youth Rostan anaiweka nafasi ya Beno Kakolanya ICU.
Penalti ile hata mimi nadaka.
Aje msi.
Penalti ile nadaka. Pasco tukitoka mwambie Atupele akanipigie kama vile.
Penalti ya pili Singida wanapoteza. Bila shaka kuna jambo la kujifunza hapa kwamba itakapofika hatua ya mikwaju mitano mitano kwenye michuano ambayo inalazimika hivyo, inabidi wajipange. Penalti ya pili wanakosa.
Lakini hesabu za goalkeeper zilikuwa vyema, unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa anataka kumdanganya yeye, tayari alikuwa na kwa namna ambavyo yeye umbo lake ni kubwa, inawezekana na ukubwa wa mkono ukawa pia unasaidia, kwa sababu kaweka mkono mmoja akauzuia mpira na baadaye akaweza kuondoa kwenye hatari.
Atupele Green kama alivyofanya Usengimana kamjibu. Shughuli juu ya shughuli. Penalti mbili wamekosa zote. Kigijaza kona ile, gonga kichwa Chikupe. Wanapambana kesi upande wa kushoto huku. Kaseke wanakwenda kurusha Singida United. Dakika 80. Michael Rushesha Gongo. Kwa kuchelewa amezawadiwa.
Lakini bado unaweza kukumbuka hiki kinaweza kawa kinamkumbusha mwamuzi kwa kile alichokifanya. Kuna muda alichezewa rafu, lakini bado advantage ilikuwa upande wao, akaongea maneno na akaonekana kurusha mikono sana. Dan ama Michel Rusheshagongo anapewa kadi ya manjano kuonywa.
Wanaongoza wao, hata kumiliki mpira kwa kiwango fulani wanaongoza wao.
Huyu Mudathir Yahya amekuja hapa kwa mkopo,
Katika wachezaji ambao wamenunuliwa, ikiwezekana Singida waongezee tu pesa hapo. Amuonekana hilo shughuli alofanya si ndogo.
lakini unaweza ukajiuliza kiwango hiki anakotoka kuko vipi, kwamba amekosa nafasi mpaka anatolewa kwa mkopo.
Wako wengi, Kokinge pale.
Kinge Stefan Mpondo, Salmini Oza, Himid Mao Mkami Ninja.
Bado kapteni pia yupo na ligi kuu itakuwa na ninja wawili. Hassan Kesi.
Ninja huyu shughuli yake ni ya ninja kweli. Namna anavyocheza
Makipa wa Yanga wajiandae kwa penalty.
mara kadhaa pia amekuwa akivamia hata wenzie.
Haya, wanapata mpira huo Yanga. Kesi. Kafunika mwamuzi.
Alichokifanya
Mwamuzi kafunika. Kadi ya njano kwa Kigi. Kadi nyingine ya njano kwa golikipa. Penalti ya tatu kwenye mchezo wa leo.
unaweza ukawa unajiuliza mara kadhaa ni wapi ambapo tunakuwa tunakosea. Mara nyingi unaweza ukaona namna ambapo mpira ulikuwa unaenda hauna hatari yoyote. Angalia namna Lubawa alivyoenda na kwenda kucheza miguu ya Maka. Ni makosa ambayo kimsingi hautakiwi kuyafanya. Umeshatoka kwenye sita unaenda nje, mpira usiokuwa na madhara, hata akiukimbilia akiupata bado unaweza ukakaa tu kwenye njia asione nini ambacho anaweza kukifanya.
Huu ni Saidi Musa yule ameingia.
Kupeleka mikono ya Said Musa, kijana huyu anasababisha penalty ya kizembe kwa upande wake, na kitendo alichokifanya Kigi kwenda kumshika mwamuzi kwenye mwili ni makosa, na hata kumpa yellow card tu ni kukuonea huruma, unaweza kusema angekuwa na uwezo hata akakumalizia kwa kadi ya njano.
Tambwe ndo anakwenda kupiga.
Lakini katika mchezo wa kwanza, mchezo wa pili waliocheza na Alliance alicheza penalty mbili.
Na Sema si unaona nimetoka damu. So ukitoka damu isiwe penalty. Tambwe karuhusiwa atesti mitambo. Haya, Tambwe anaisawazishia Yanga, anaisawazishia Yanga katika mchezo wa kujaribu jaribu kutesti testi mitambo.
Ni penalty ambayo ameipiga kimahesabu, lakini vile vile pia goalkeeper Said Lubawa inawezekana kimo kikawa kimechangia kuto kufika, kwa sababu na yeye pia aliona wapi unaenda mpira akaruka kwa kadri alivyoweza, lakini hesabu za Tambwe zikawa zimefanikiwa zaidi. Unaweza ukaona namna ambavyo aliamua kuchagua kule kwenye ncha ya pili, ni kama alivyofanya Atupele, lakini advantage ya Youth ilikuwa ni urefu na ukubwa wa umbile lake, lakini Said Lubawa ameshinda kucheza penalty ya Tambwe licha ya kwamba aliona wapi ambapo mpira unapelekwa.
Bwana mdogo kaingia kasababisha penalty ule, anaitwa Saidi Musa, moja ya mawinga hatari kweli kweli.
Kijana kutoka Serengeti Boys.
Kaingia tu akafanya yake. Kwenye ile michuano ya Super 8 alicheza pia na shughuli ilionekana moja kati ya hazina kubwa ya baadaye kwa Yanga.
Lakini naona kuna falsafa inabadilika kwa upande wa Yanga. Vijana wanaanza kupewa nafasi tofauti na miaka ya nyuma ambapo akina Atupele Green walikuwa na uwezo mkubwa, lakini nafasi ya kucheza wakawa wanakosa kwenye kikosi.
Naam. Wanakwenda kurusha Yanga. Mwishoni ngoma zinasikika kwa mbali.
Wameamka.
Zilikuwa kimya hivi. Huyo kijana Emmanuel Martin, Kennedy Juma, ngeunasa.
Kennedy Juma, nathubutu kusema kwamba katika ligi huyu ni mmoja kati ya walinzi ambao wanaweza kuja kushika na kutikisa vichwa vya wengi, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao hesabu zake ni nzuri kwenye mpira, lakini kile kimo kinaweza kikufanya ama kikampa sifa mbele ya wengi, sababu ni kama anaweza akafikia kama sita hivi kwa kumtazama, tofauti na walinzi wengi ambao tunao.
Haya, Heri Emmanuel Martin, kasi ya Mahadhi sio yule mgeni mgeni anatoka Coast, pengine kwa sababu alikuwa off season.
Kwa msimu uliopita mechi ya TP Mazembe alifanya shughuli ndefu na walipewa nafasi ya kwanza yeye pamoja na Obley Cholo Chilwa.
Shughuli ilikuwa nyingine hapa
Baadhi akaonekana hatari, Chilwa akatikisa vyombo kwa kusemwa vibaya, lakini mwisho wa msimu Chilwa amemaliza na mabao 17. Baadhi sidhani hata kama alifika mabao 4 kwa mashindano yote, lakini
kwa mashindano yote. Na
alifunga mabao 12 kwenye ligi na mabao 5 kwenye michuano ya Azam Sports Federation, lakini bado walicheza shirikisho, alifunga pia.
baadhi Tambwe kwa namna miguu ilivyonyanyuliwa, mwamuzi hakuwa na sababu nyingine ya kufanya. Alalamika Michael Rushesha Gongo.
Kienda kuuliza mchezaji ambaye afurahishwi na maamuzi ya Martin, anawezekana Michel akawa nambari 1, sababu ukionekana mara nyingi akilalama.
Heri umbo la mpira lipo, lakini bado hajawadhihirishia wanayanga hivyo kwamba anaweza akawa namba 3 haswa. Heri jaza ndani kule. Mambo mengine yanaonekana. Wanakwenda kurusha Singida United. Mpira mchezo wa hadharani.
Kuthubutu nako ni jambo jema.
Bila shaka Michael
Iwafungue na hata wachezaji wetu kwamba Kwenda kujaribu kutoka inawezekana. Wapo wengi sana kwa Yanga, ukienda kwenye timu tofauti tofauti utakutana na wageni wamekuja kutafuta marisho.
Paulo kuelekeza kwenye lango la Yanga. Deus Kaseke, cheza nzuri ile, Batambuze hatari kijana ule, jaza huku, akosa muunganishaji na kwenda nje. Rostand Kesi, maridadi sana kijana akaitengeneza ile. Mahadhi ndosha Fernando Saidi Musa yani kaipisha tena. Haya, mwamuzi anasema mpira uelekezwe Yanga.
Ndiko ni chance safi ambayo ameifanya, lakini alishika, alimfuta Kennedy Juma, mlinzi chuma kweli kweli huyo.
Alimvuta jezi. Lubawa wewe. Haya, Heri natolewa nje na Captain Elisha Muroiwa. Heri, dakika zikiwa zimeongezwa 3. Haya, wanakwenda kurusha Singida United. Huyu Pyongyang na Heri bado hajasajiliwa eh?
Yeah.
Bado eh? Aha. Batambuze
Nafasi kwa wageni kwa Yanga bado zipo,
bado moja kama hesabu ziko sawa sawa.
sio yule anayetajwa na kuandikwa alikuja akapumua.
Jaribu goli moja kwa Yanga la tatu. Goli la tatu. Emmanuel Martin pale. Saidi Lubawa hana kumlaumu wala kumlalamikia, anasema mbona sisikii. Sasa ule upande aloenda ndio kweli. Goli la tatu kwa Yanga jioni, jioni kabisa, Yanga wanapata goli la tatu. Emmanuel Martin anaambiwa na wajina wake Martin Sanya, anamwambia rudi basi uwanjani.
Ilikuwa ni pasi nzuri iliyotengenezwa katika eneo ambalo Juma Maazi akiwa anajua, lakini unaweza ukaona msitu wa watu ulivyo na namna ambavyo shuti limekuja kwa kushtukiza ukadunda, lakini bado Lubawa alikuwa na nafasi ya kusoma kwa sababu kwa makosa na namna ambavyo umetengenezwa ule mpira umedunda kidogo ukampoteza jinsi ambavyo alivyokuwa anaanguka na namna ambavyo mpira umekuja kwa upande wa pili. Kwa hiyo Emmanuel Martin unaweza ukamsifia zaidi kuliko kuangalia kile ambacho kimefanywa na Lubawa, kwa sababu yeye aliweza kuintercept hapa ama kuanticipate hatari ya kuweza kushoot na mpira bahati nzuri umeenda kujaa kwenye kinya.
Pasi maridadi, umilikaji mpira mkubwa kabisa wa Singida United jioni.
Umekuja kupoteza maana.
Da, ndio naambia unafanya kazi mwezi mzima, mshahara unaotumia siku moja. Umeteseka kweli. Do, wamenyanyuka. Mahadhi mwenzako kapita kule, ndio haya sasa. Saidi jaza ndani huku, Mahadhi na babatiza bado na jaza uta nyingine ndani na kabata Lubawa. Au ndo tuseme mkubwa mkubwa. Kaseke na pasi za kwa Singida kusawazisha hii. Atupele. Atupele. Hata.
Dakika 90 zimemalizika mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Yanga dhidi ya Singida United, mabadiliko yakiwasaidia zaidi Yanga kuliko Singida United. Mwishoni mwishoni wanaondoka na ushindi wa magoli 3-2. Mashabiki walivuta subira mpaka dakika za mwishoni kabisa kuweza kuhitimisha furaha yao, lakini kwa kiwango kikubwa, ukiondolea matokeo unaweza kuwapongeza vijana waliopanda ligi kuu hawa Singida United, kama kwa hakika wameonyesha kabumbu la aina yake. Pengine uzoefu unaweza kuwa umewagharimu au kuchoka mapema au kukata tamaa kuona wameshinda mwishoni, pengine pakawa pamewagharimu, lakini Yanga na wao wakaonyesha kutokukata tamaa mpaka dakika zinapomalizika na hivyo kuondoka na ushindi katika mchezo ambao ulionekana dhahiri pengine Singida wangeondoka na magoli mengi, na mashabiki wa Yanga pengine sasa wameona kikosi chao kuelekea mchezo wa tarehe 23 wa ngao ile ya jamii dhidi ya Simba. Makosa wameyaona, pa kurekebisha wamepaona. Hali kadhalika Singida United nao watakuwa wameona makosa yako wapi. Wamecheza kwa kiwango kikubwa sana, wamemiliki mpira kwa kiwango kikubwa vile vile, lakini vipi wanapoteza mwishoni? Bila shaka na wao na kocha wao watakuwa na la kuzungumza. Lwandamina akizungumza pale na Hans van der Pluijm kwamba vipi, mbona niliwaambia sawa, mmejitahidi, mmekimbia kimbia, lakini mmepiga moja moja, ila si kwenye mbio tumewazidi. Ni vyema nao Lwandamina akisalimiana na Kaseke kwa mchezaji wake, anambia wa kwangu huyu, mbona umemchukua? Anambia ndio hivyo, hata mimi alikuwa wa kwangu. Hawa ni walimu wa Yanga pamoja na Singida United wakibadilishana mawazo. Mchezo ni undugu, mchezo ni urafiki, mchezo ni upendo. Ndio shughuli jinsi ilivyo. Mtanange uko kumemalizika. Tukimsubiri mwenzetu Ahmed Abdalla Suma aweze kufanya mazungumzo pale chini. Mashabiki wakiwa ndo hao wanaanza kuondoka ondoka, na ama kwa hakika ulikuwa ni mchezo mzuri sana na ulikuwa na burudani ya aina yake. Na Ahmed Abdalla yuko tayari pale na mchezaji wa Yanga kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu.
Mchezo ukiwa umemalizika hapa, mchezo wa kujipima nguvu kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida United, na hatimaye Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Niko na Mahadhi upande wangu wa kulia hapa. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Nini hasa ilikuwa chachu ya ushindi wa siku ya leo? Mlionekana kuanza taratibu na baadaye katika kipindi cha pili mkabadilika.
Unajua sisi kwa kipindi hiki tumefanya mazoezi magumu sana afu tukupata nafasi ya kupumzika. Kwa ndio maana watu kwa wameanza taratibu kwa sababu miili yetu ilikuwa haijachangamka. Kwa hiyo nadhani wameona watu tulivyochangamka tumeweza kukomboa goli na kuongeza goli jingine.
Nini hasa ambacho kilipelekea Dar es Salaam Young Africans kuweza kusababisha penalti tatu hizi ambazo Singida United wameshindwa kuzifanyia kazi, na mnajipangaje ili kukwepa matatizo haya?
Mimi nadhani ni mistake tu ndogo ndogo kutokana na mabeki zetu walikuwa hawana mawasiliano, wanakatika, ndio maana unakuta wanachelewa kufika katika maeneo na matokeo yake kucheza rafu na kusababisha penalti. Lakini nadhani mwalimu kaliona hii ni kazi ya mwalimu mwenyewe, atalirekebisha na ahidi kwamba halitotokea tena, na imani hiyo.
Unawazungumziaje wapinzani wako?
Wako vizuri Singida, wako vizuri sana.
Kila la heri.
Amina.
Huyu alikuwa ni Maadhi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini hivi sasa niko na Nizar Alfan. Habari yako?
Safi bwana, vipi mama?
Haujaonekana uwanjani, lakini umeushuhudia mchezo huu ukiwa katika bench na timu yako iliweza kuanza kwa kasi ya hali ya juu na matokeo yake mmeshindwa kutumia nafasi na mmepoteza. Unauzungumziaje mchezo huu?
Ukiangalia mchezo ulikuwa mzuri na ukiangalia timu yetu sasa hivi tumeanza mazoezi, yani ni moja ya maandalizi. Kwa hiyo kwetu sisi ni vizuri kupata matokeo kama hivi sometime, ili unakuwa unaangalia makosa nini makosa. Kwa hiyo mwalimu anajua kitu gani tumefanya.
Na tuna makosa gani. Kwa hiyo tunaweza kukaa, kwa sababu muda bado tunao, tunaenda kujirekebisha na kujiandaa kwa ajili ya ligi.
Mmepata penalti tatu na mkashindwa kuzitumia. Unadhani nini ambacho kimewakosi? Kutokuwa na wapigaji ama kutokufanya mazoezi ya upigaji wa penalti?
Mimi naweza kusema kama penalti haina mwenyewe. Wale siku zote mazoezini huwa wanafunga penalti, lakini leo imetokea tu bahati mbaya, kwa sababu siku zote penalti haina kusema bana naenda 100% naenda kufunga. Golikipa kama vile anaweza akacheza. Kwa hiyo imetokea tu bahati mbaya kwa leo.
Kwa kutazama mchezo wa leo kwa kati ya Yanga na timu yako ya Singida United, unaionaje Singida United kuelekea katika msimu unaokuja?
Kwa kweli sasa tumejipanga vizuri, ukiangalia tumecheza vizuri, wachezaji watu tunaelewana vizuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwenye ligi tutaleta ushindani wa kutosha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni Zara Fan kutoka kwa upande wa Singida United. Leo hajaonekana uwanjani, lakini ameweza kuelezea kile ambacho amekiona katika mtanange huu kwa dakika zote 90. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nikurejeshe kwake Pasco Kabombe kwa ajili ya kukamilisha matangazo haya.
Nimekupata uzuri Ahmed Abdallah, lakini Singida United walipata penalti mbili ambao walizikosa zote, Usengimana pamoja na Pellegrini, na moja waliipata Yanga ambayo aliipiga Tambwe. Kwa ni tatu kweli, lakini Singida wenyewe wamepiga mbili. Mpaka dakika 90 zikimalizika, Yanga goli 3, Singida United goli 2.